Daktari Alfred Mutua alifafanua kwamba rais amechukua hatua hiyo ya kusimamisha safari zote za ng'ambo kwa mawaziri na manaibu wao ili mijadala ya rasimu ya katiba ipewe umuhimu wa kwanza na wabunge wote.
Rais Mwai Kibaki ameamuru ya kwamba kuanzia hivi sasa serikali na ofisi zote za serikali ziweze kununua meza na bidhaa zingine za kutumika kwenye ofisi kama meza, viti kutoka hapa nchini, ziwe zimetengenezwa, ziwe katika ile inaitwa open space, ya kwamba kila mtu anakaa katika meza ambayo kila mtu anamuona, sio kujifungia kwa ofisi.
Kuhusu ufisadi katika ofisi za serikali, rais sasa amesema sharti ofisi ziundwe katika mtindo wa kudumisha uwazi bila wakubwa kujifungia ndani kila mara wanapohitajika kutoa huduma kwa umma.
Hii inamaanisha kwamba mtu yeyote anahusika katika hali ya ufisadi ama kufanya tabia zingine mbaya kwenye ofisi ataweza kuonekana.
Kwa mfano, alasiri hii tulipoenda kwenye ofisi moja ya serikali, mambo yalikuwa hivi.
Ofisi yake ni ile ama ile?
Yeah.
Ofisi ni ile ile.
Bila shaka mpangilio unaopigiwa debe na Rais Mwai Kibaki katika ofisi za serikali ni mfano uliochukuliwa na ofisi za KTN chumba cha habari. Hapa kuna wakubwa mbalimbali wanaosimamia nyadhifa mbalimbali katika chumba hiki cha habari, wakiwemo wasomaji wa habari za KTN Leo, wasomaji wa habari za michezo, wasimamizi mbalimbali, bila kuwasahau wahariri mbalimbali, kwa mfano Emmanuel Talam, mhariri wa masuala ya kisiasa humu nchini. Je, sasa tunakoelekea tuko katika vita dhidi ya ufisadi au la? Jibu ni kwako na mimi. Franco Otieno, KTN Leo, Nairobi.